Afanyaye uzinzi na mwanamke hana akili kabisa. Mwanaume anajulikana iko na akili kwa kukwama na mwanamke mmoja. Hiyo ni kusema uko na hizi. Haijulikani wewe uko na akili kwa kuwa na gari mnono na nyumba mrefu, na kwa kwama na mke mmoja, hii uko na hizi wewe. Na sasa kwa hiyo maneno umejua ni watu wangapi hawana akili hapa. Usome vizuri Methali 6 mstari wa 32 inasema hivyo. Na mtu ambaye hana akili anashikananga na mwingine hana. Ingine ni wafiraji. Wale wanaume wanafaa kama wadada. Hata nywele imetengenezwa kama ya mama. Hata unaweza kumsalimia mama habari na kuambia si mama, ni mzee. Hii watu kwanza angalia jirani vile amefaa. Kama amevaa kama mdada na ni mwanaume, mwambie hawedi, hawedi, usimfishe, hawedi. Imeandikwa hivyo hapa. Haedi. Angalia nywele vizuri, haedi. Na wale wanawake wanafaa kama wanaume, lazima mbadilishe tabia. Mama awe mama, mwanaume awe mwanaume. Mbinguni ni mbali. We, mpaka hapo nimefika. Wangapi watafika mbinguni? Wacha tuone na mikono. Ay, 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 ay. Ni wewe tu umebaki. Wale wengine wameandikwa hapo ni nani? Warawiti. Warawiti, sisi hapa ni Kikuyu, ni katikati. Na tangu zamani hatukuwa na kitu ya mwanaume na mwanaume kuoana. Mtu alikuwa anaoana na mwanamke. Na yule alianzisha kabila hii ya Kikuyu alikuwa na mama anaitwa Mobi. Wewe uko na mama anaitwa Jothifati. Wewe ulitoa wapi hii kitu? Hata waanzilishi wa kabila hawakufanya. Wewe umetoa wapi? Na mnasemanga hakuna shaitani. Hiyo ndiyo shaitani. Mpaka ukikuja mkutano kama huu ukiona mwanaume anakuangalia unaanza kuogopa. Asije akakuuliza. Wale wengine ni nani? Mstari wa 10, wale wala wefi. Kila mtu anaiba kitu ya wenyewe. Mtu ukiona amechukua simu ya wenyewe na